Naona vyuma vinaendelea kushuka bwana.
Vyuma vinaendelea kushuka na leo ilikuwa zamu ya wachezaji wa ndani.
Ehe.
Zamu ya wachezaji wa ndani.
Tulianza na Morris Ibrahim.
Tulianza na Morice Abraham mchana, sasa hivi kimeshushwa chuma kingine kutoka Coast, kiungo mkabaji.
Eh. Eh. Eh.
Leo ni zamu ya wachezaji wa ndani, viungo washambuliaji.
Eh.
Kwa tulianza na Morice Abraham mwenye umri wa miaka 21 na sasa hivi Semfuko naye ana umri wa miaka 21. Sisi tunachukua vijana vijana tu wadogo wadogo.
Bado mko na vijana mama.
Sisi tunacheza na vijana tu, vijana wadogo wadogo waliosumbua kwenye ligi hii.
Eh. Eh. Bana, wengi walifikiri ile simu ya mama ikiita wakajua labda Faisal Salum. Na hisi ndio maana umekaa mpaka usiku huu je.
Simu ya mama mimi nafahamu.
Eh.
Faisali hawezi kutambulishwa sasa hivi. Faisali ni mchezaji wa mwishoni kabisa.
Ah, raha inaweza ikaisha.
Yaani kutimiza furaha ya watu wa Simba.
Eh.
La itaisha, watu wanaweza wakajua Simba amefunga nini?
Eh.
Amefunga usajili.
Eh.
Ukiangalia ile mikono kweli ni mikono ya mamake Faisali.
Eh.
Si umeelewa eh? Amepokea simu ya mwanawe, umeelewa bwana?
Ah, sauti ya mama ile, mama Faisal mwenyewe.
Na akamula sauti ya mama kabisa. Mama Faisali, mpaka mikono ile ni ya mama Faisali. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi.
Ah, JBC nani? Eh.
Wasiwe na wasiwasi, deal done.
Eh, bwana Semfuko kwanza mali imo ile. Mali mali.
Semfuko amemaliza na goli ngapi? Amemaliza na goli 6 na assist 8.
Eh.
Si umeelewa? Kiungo mkabaji anamaliza na goli 6 na assist 8.
Eh.
Hebu pata picha. Alafu kuna watu wamemsajili forward kacheza msimu mzima mechi 25, lakini matokeo yake amemaliza na goli 6 ana assist. Sasa wewe unamchukua nani hapa?
Huyu ambaye ametambulishwa sasa hivi.
Ametambulishwa sasa hivi.
Alafu
Alafu anaongopewa na miaka 21. Hii balaa.
kwani mingapi mwamba?
Yaani mtu ukiangalia ile ngoma kwenye 28, 29, 30.
Eh?
Kwa sababu yule mara mwisho kabisa ametokea Power Dynamo.
Eh, na alikuwa mfungaji bora.
Akiwa Power Dynamo alikuwa mfungaji bora.
Eh.
Na hata alivyokuja na Simba hapa, aliwafunga goli Simba hapa.
Eh.
Umeelewa? Naona hao ndo statistics waliochukua kwa sababu amefunga Simba misimu miwili nyuma ndo akaamua apite naye.
Eh.
Umeelewa? Lakini kama yani huyu ni Kambole aliyochangamka, hana tofauti na Kambole. Kwa sababu hata Kambole naye alitoka wapi?
Huyu
Alitoka Zesco akiwa yuko vizuri, ameenda zake South Africa akaenda kachemka kule. Si umeelewa? Kaizer Chiefs ndo akaja wakafani wakambeba kaja hapa hajacheza mechi hata moja. Kwa hiyo huyu yale yale ya Kambole hawa hawana hela. Wewe kuna mchezaji South Africa anauzwa dola 100,000.
pesa unataka kuniambia ni pesa ndogo hivi?
Dola 100,000 ni hela alosajiliwa kina Semfuko hawa. Si milioni 240.
200.
Semfuko kasajiliwa na milioni 360, ni dola ngapi?
Kwa hiyo unataka kuniambia gharama ya Semfuko ni kubwa zaidi kuliko mchezaji?
Gharama ya Semfuko ni kubwa kuliko gharama alosajiliwa Andy Boyeli.
Eh. JBC nani?
Umeelewa? Mechi 25 goli 6. Na katika goli 6 hizo goli 3 za penalti. Si umeelewa?
JBC nani? Hizi takwimu za kweli JBC nani?
Oh, wewe nenda ka Google.
Eh?
Goli 6 mechi 25. Ana goli 6 mechi 25.
Goli 6? Alafu
Huyu ana uyesu uyesu, yellow card ana wala red card ana.
eh.
Sawa eh?
Eh.
Lakini kwenye magoli humu hamna kitu.
Eh?
Ligi ya Zambia iko chini na ndio maana alikuwa mfungaji bora. Hapa alikuja mfungaji bora Fred Michael Koblan, si unakumbuka?
Nakumbuka ile ya.
Nusu msimu lakini mpaka anaondoka kule bado yeye ni mfungaji bora.
Eh.
Sasa kuna ligi Zambia. Si umeelewa?
Eh.
Lakini matokeo yake huyu bwana goli mechi 25 goli 6 ndani ya South Africa.
Eh.
Kwa hiyo ligi ya South Africa ina maana ni ngumu.
Ndani ya South Africa. Eh.
Umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo ndo mchezaji ambao waliyemtambulisha. Na tena amekuja kwa mkopo. Hasa wanakataa vitu vya mkopo.
Eh.
Imekuwaje wanaenda kukopa? Sasa mtu aliyekopa Mamelodi Sundowns na mtu alienda kukopa Sekhukhune.
Sekukune.
Sekhukhune, timu yenyewe jina lenyewe gumu, Sekhukhune imeshika nafasi ya 4.
Eh. Eh. Na nyinyi?
Umeelewa bwana? Wana goal difference 8, wamefunga goli 39, wamefungwa goli, wameruhusu goli 31. Kwa hiyo ukitoa unapata goli 8. Kwa ndani ya goli 39 huyu ndo striker wao. Ina maana magoli yao mengi anafungwa na mabeki na viungo washambuliaji.
Eh.
Lakini striker wao amefunga goli 6. Na akakosa mechi, katika mechi 28 amekosa mechi 3 tu.
Eh.
Mechi zote amecheza. Kwa hiyo amefunga goli 6 tu na hana assist.
Eh.
Ina maana hajui hata kuassist. Naona bwana.
Eh.
Kwa hiyo goli katika goli 6, goli 3 ni za penalti. Goli moja ni free kick, goli 2 ndo kafunga on play.
Eh.
Hey, hizo takwimu nakupa we mwana Yanga. Hela hamna.
Mbona kama unawakalia kooni sana JBC nani?
Hakuna, unajua hawa wanavizia leo walivizia, walijua sisi tutatambulisha chuma labda Soa au nani au nani, hapana.
Eh. Na hii bandika bandua hii mwamba.
Umeelewa?
Ukiweka chuma na hela weka huko.
Hey, leo ilikuwa zamu ya wachezaji wa ndani.
Eh.
Kesho sasa ndo tunaendelea mbele. Sasa tushamalizia.
Eh.
Tumwachuza saa 4 wakajua kitatambulishwa chuma kizito.
Eh.
Wao wakaleta chuma kizito, alafu tukawategea.
Eh.
Wakaanza wao walitaka sisi tutangulie saa 4.
Eh.
Wao wakasema saa 4 na dakika 10, saa 4 na dakika 10 wameanza wao, sisi na dakika 11 ndo anarushwa nani? Semfuko. Kwa hiyo yule tulotaka kumtoa tumegaili. Tumwarushia Semfuko, wao wameweka boel.
Nyinyi mlipanga mwingine.
Kulikuwa na chuma kinashuka. Hey Toto, tumesogeza mbele, tumeailisha.
Fei. Na nasikia mnamtambulisha kwenye basi nasikia.
Kaekwa Semfuko pale. Yule anatambulishwa kwenye basi, yani siku litakalotambulishwa basi na Faisal ndo anatambulishwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo yeye ndo anafungua ile milango ya basi, anakata utepe kwa amri ya boss Jairut.
Akiwa na Jairus.
Si umeelewa?
Wana Simba siku hiyo itakuwa ni shangwe.
Wewe sio masiala, hiyo swali ya mchezo mchezo. Kwa yule kiungo mkabaji wa Coastal Union. Kama wana Simba mmemkumbuka mtu aliyofunga goli la kwanza Simba na Coast, aliyetufunga goli la kwanza ndio yule kijana alipiga mashine moja mita kama 28 hivi na mguu wa kushoto. Anapiga miguu yote, anapiga mguu wa kushoto. Yaani yule ana tofauti na kama unamkumbuka
Ya Miraji Athmani.
Miraji Asmani, ana tofauti na Miraji Asmani. Alafu ni mrefu, ana futi 6. Ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia, na ana uwezo, anashuka mpaka chini. Anakuja kusaidia nini? Anakuja kusaidia katika kudefense. Kwa hiyo ni kiungo mkabaji na mshambuliaji ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi msimu huu. Kila kilichokuwa bora ndani ya ligi hii tunakichukua sisi.
Umemsikia Zaka za kazi lakini wanasema Feitoto mtamtambulisha kwenye basi, lakini umemsikia amemzungumzia Jibezani bilioni 1.
Zaka anasemaje? Unajua sheria ni kitu kibaya sana. Na sheria kama uifahamu upaswi kuongea. Yule amesomea masuala ya habari. Sheria haitambui. Katika kipengele cha mkataba, kipengele kidogo cha mkataba kwamba Faisali, umeelewa, akiuzwa kwenda Simba, timu yoyote ya ndani ambayo ni Simba, wameiandika kabisa ni Simba, Yanga anatakiwa apewe milioni bilioni 1.
B moja.
Si umeelewa? Zaka si aliulizwa jana, endapo Faisali akivunja mkataba, Yanga ili apewe milioni dola 450,000, maana yake ni bilioni 1.
B moja.
Faisali auzwe Simba, yani Azam amuuze Faisali Simba. Ni sasa na mimi na wewe tumefanya biashara. Umenipa kitu chako nikiuze. Bwana, fenesi langu ili jibini uzie. Ili fenesi ukiliuza mimi niletee 900. Si umeelewa? Nikiliuza sikupata, nimeliweka sasa kwenye ubao sikupata mteja, fenesi limeoza.
Hapo sina changu.
Nakupa nini wewe?
Sina changu.
Wewe si ulinipa niuze? Fenesi limeoza, mimi nakupa nini wewe? Ndio sawa sana na mchezaji, Faisali ni sawa sawa na fenesi. Yanga ndio mwenye fenesi. Kawapa Azam. Eh bwana, nyie Azam mkiliuza ili fenesi hili mtatupa shilingi 1000. Azam lile fenesi wametafuta mteja, mteja amekosekana, fenesi limetoa wadudu, limeoza. Sasa Azam anampa nini Yanga?
Hana
Yaani ni sawa sawa kuoza kwa fenesi, maana yake ni Faisali kununua mkataba wake, kuvunja mkataba. Sasa kama anaenda anavunja mkataba, anaenda kuvua samaki, anaenda kuvua nini? Sisi hatutambui. Si umeelewa? Umeona sheria ilivyokuwa ngumu. Ili Yanga apewe bilioni 1, Faisali auziwe Simba. Simba sasa hawajamnunua. Faisali amenunua mkataba wake. Anayetoa hiyo hela nani? Balesa anaweza akatoa hiyo hela. Na buyout clause ya Faisali ni dola 125,000. Sio bilioni 1. Yaani wale katika kile kipengele wangeweka, yani labda Faisali akitaka kuondoka Azam kuelekea timu yoyote, buyout yake hata kama atauza atanunua mkataba ni bilioni. Lakini haya yangekuwa makubaliano kati ya Faisali na Yanga. Sasa Yanga na Faisali hawana maelewano mazuri. Yule ameshaondoka Yanga kwa magombano, ameelekea Azam. Kwa hiyo Yanga wamewapata Azam sasa. Unaona vipengele vya mkataba vilivyokuwa vigumu. Yanga ndo wamewapata Azam. Eh bwana, huyo mtu huyo mmemchukua, mkimuuza tu makubaliano yetu mtupe bilioni 1 kama mtawauzia Simba. Baada ya mama kusema kwamba Yanga malizaneni na Faisal, kwa hiyo wao kumalizana nao wamemchukua wamempeleka Azam. Sasa ili kuwakomoa Simba ndo akawaambia Azam tunawapeni Faisal, lakini kwa masharti kwamba mkiwauzia Simba tu mtupe bilioni 1. Mkiwauzia, when you sell him. Sijui umeelewa? Sasa there is no any business between Simba and Azam, but there are what breaking of contact between Azam and Faisal Toto.
between Simba and
Who going to pay that money?
itakuwa ngumu sana. Lakini
Akili.
Ndio maana ukaambiwa viongozi tuache uongozi ufanye kazi yake, tuache uongozi uwe na utulivu. Haya mambo yanahitaji fikra, haya mambo yanahitaji akili nyingi. Kwa viongozi wa Simba wanatumia akili kubwa. Sijasema kwamba Feisal amevunja mkataba, ila mimi kwa maono yangu na uwezo wa elimu yangu na kichwa changu kinavyofanya kazi, kwamba Feisal kipengele kidogo tu anatengua. Yeye anaenda kununua mkataba. Biashara ya Azam na Yanga pale haipo. Yanga akienda kwa Azam, bwana Feisal mbona ameenda Simba? Wanakuambia si hatujui. Hapa wajaja Simba, hapa kaja Feisal kununua mkataba wake. Kasema anavunja mkataba. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Umeona wanasheria? Na wanasheria wa Yanga washafeli kwenye mambo mengi. Kwani wanasheria wa Yanga hawakufeli kwa Bernard Morrison? Hapa itabakia sasa, oh tunaenda kasi, sisi tunaenda, wakienda huko atarudishwa. Kwa sababu watu watarudi kwenye mkataba. Mkataba unasemaje? Feisal akiuzwa kwenda Simba. Akiuzwa na nani? Azam. Wakimuuza Feisal kwenda Simba. Si umeelewa? Kabu atachukua, FIFA ataangalia. Wataalamu wa sheria sasa wataangalia, je, Feisal ameuzwa? Hajauzwa. Feisal ame break contact between Azam and what? And him. Kwa mchezaji ndo amevunja nini mkataba? Alafu amekuwa free agent ndo anaenda Simba.
Ubaya ubwela huo.
Huo unaitwa ubaya ubwela season 2.
Unapita mlango huu, nyinyi mnapita.
Sisi tunapita mlango huu. Kwa hiyo wanasheria wa Yanga wanafeli sana kwenye kutengeneza mikataba na sheria kisheria.
Mimi watakuwa niliangalia hilo jibizi.
Sijui umeelewa? Kwani washafeli mikataba mingapi? Mara ngapi wanaenda kasi wanarudishwa? Mpaka wengine wamejiuzulu, sasa hivi wanagombania ubunge huko. Sijui umeelewa? Kwa hiyo swala la Feisal, yani wana Simba wanywe mtoli, nyama watazikuta chini, wala wasipekue.
Wala wasipokuwa wasihangaike.
Wasihangaike. Feisal yupo sana Azam.
Lakini hata
Atakuja Simba. Yaani wala wasiwe na wasiwasi. Yaani hiyo ndio elimu tosha kwa wanayanga waelewe. Watapewa hela kama Simba na Azam watafanya biashara. Lakini kama Feisal ataenda kununua mkataba wake, awe free agent, hela hakuna shekhe.
Jibisi nane, hem tumalize na hili hapa. Wachezaji ambao wametambulishwa mpaka sasa ndani ya klabu ya Mnyama Simba. Nani una wasiwasi naye au wote ni vyuma mtupu?
Wewe unakuwa na wasiwasi na nani?
Tuanze na moja moja.
Hivyo mchezaji atoke
Tuanze na huyo Mamelodi Sundowns. Rushine.
Lucien Diruk, wewe una wasiwasi naye?
Chuma kwa mkopo la.
Mchezaji ametoka wapi? Mamelodi Sundowns. Kwa mkopo si hatukatai. Na shangaa kwa wanatucheka kwa mkopo, tuliwaambia usajili uko aina tatu. Kuna free agent, kuna mkopo, kuna kununua. Sio umeelewa?
Hata kutoka kwa mkopo anaweza akawa ni hatari.
Kwa sababu kutolewa kwa mkopo inategemea yule mchezaji, kwa sababu kama huyu Dirushin, ukimwangalia huyu Diruk, Lucien Diruk, huyu anaitwa Rock tangu kwa nini kwanza aitwa Rock? Alafu wewe jiulize, unajua kuna vitu watakuwa ujiulize. Kwa nini Mamelodi Sundowns Kaizer Chiefs wamemtaka yule mchezaji kwa mkopo na kumnunua kabisa? Orlando Pirates wamemtaka yule mchezaji, vilabu vingi vya South Africa vimemtaka yule mchezaji. Kwa nini hawakumtoa? Wameamua wampeleke wapi? Simba. Na Simba amewekwa condition and terms. Kama mkimshindwa hamruhusiwi kufanya chochote mpaka mumrudishe wapi? Kama alivyofanyika Jose Luis Miquissone, Kaizer Chiefs walimtaka, Orlando walimtaka. Lakini alipelekwa Yudisongo alafu akaweka block kwamba haruhusiwi kununuliwa na Orlando wala nani. Ina maana Mamelodi hataki kuuza silaha kwa maadui zake. Sasa huyo mchezaji ni mbaya. Mchezaji kutolewa kwa mkopo huenda akawa hana maelewano mazuri na mwalimu aliyekuwepo, au ametoka kwenye injury. Wale hawana muda wa kumsubiri mchezaji mpaka apate moto, kwa sababu yule ametoka kwenye injury. Washasajili wakati huko injury yule wametafuta beki mwingine, wale wana hela. Mchezaji akipata injury wa dirisha dogo, wao wananunua mchezaji wanaweka. Sasa yule aliyowekwa pale ameonyesha kiwango kizuri na anaendelea vizuri, mwalimu amemkubali katika mfumo wake. Kwa hiyo yule alivyopona sasa anarudi pale, anakutana na mwalimu mwingine, kwa sababu yule alikuwa hapo kipindi cha nini? Cha Mokwena. Kwa hiyo mwalimu aliyekuja na mfumo wake akaona basi ngoja niendelee kumtumia huyu nilokuja naye. Ndio maana yule akatolewa kwa mkopo akapelekwa Israeli. Israeli kule ameshapona, amerudishwa Mamelodi. Wakati anarudishwa Mamelodi kakuta mwalimu mwingine. Ndio Simba wanamuhitaji, wanamchukua, wanamleta huku kwa mkopo. Najiulize sasa, kwa nini Mamelodi wamekataa kumuuza? Wameambiwa tuuze, wanasema a, huyo tunakupeni kwa mkopo wa mwaka mmoja. Sijui mmenielewa? Sasa huyo mchezaji ni mbaya. Lakini angalia condition and terms za huyu Andy Boyle.
Wamepewa kwa mkopo wa mwaka mmoja kwa majaribio, wakilizika naye. Wewe ukiona hii statement, mkilizika naye mtamnunua kwa dola 100,000.
Dola 100,000, milioni 200.
Hamna mchezaji wewe. 240. Sasa hapa kuna mchezaji hapo?
Wote wametoka South Africa.
Wote wametoka South Africa. Sisi tumechukua mchezaji club team namba 1 ndio bingwa Mamelodi Sundowns. Alafu experience matters. Sekhukhune haijawahi kucheza mashindano ya kimataifa kwa kipindi kirefu hichi. Ndio sasa hivi wanaweza wakaenda shirikisho.
Wako nafasi ya 4.
Wako nafasi ya 4, ligi bado mechi mbili mbili, anaweza akachomolewa pale. Kwa sababu tofauti ni pointi moja na mtu wa chini. Sio, umeelewa? Lakini Mamelodi tayari yule ni bingwa ana pointi 71, mtu wa pili ameshaachwa pointi karibu ni 10. Orlando Pirates ana pointi 61. 73 kwa 71, pointi 12. Maana yake yule tayari ni bingwa. Na mchezaji wetu ameshacheza mpaka fainali ya African Football League, anakizima yeye nyuma. Na hata mechi ya Yanga na Mamelodi yeye ndo alikuwa kitasa pale nyuma. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ana experience kubwa kwa sababu Mamelodi misimu yote minne alokaa yule bwana pale amecheza kwa mafanikio. Mamelodi hajawahi kucheza robo finali. Misimu yote nusu finali, finali. Sio, umeelewa? Kwa hiyo tumechukua mchezaji ambaye ana experience kubwa. Andy Boyle ana experience gani?
Watakwambia aliwahi kuwa mfungaji bora
Wa wapi?
Zambia.
Alikuja Fred Michael hapa.
Akawa MVP.
Si alikuwa MVP. Alafu tena nusu msimu kama mfungaji bora na akapewa MVP kule. Yaani mtu yuko Tanzania anapo bado ufungaji bora kule unaendelea mpaka ligi inaisha.
Alafu nyuku mkamwacha.
Huku sisi tukamwacha. Tena aliondoka kule ana goli 16. Nusu msimu ana goli 16. Huyu bwana yeye amekuwa mfungaji bora kamaliza msimu ana goli 18. Sasa nani bora hapo? Wewe umechukua mtu ana goli 6 ligi ya South Africa, ligi namba 3. Sisi tumemchukua mtu ligi ya Tanzania namba 4, Jonathan Sowah, mfungaji bora wa ligi ya Ghana. Alafu hapa Tanzania kaja nusu msimu ana goli ngapi?
Hebu tukimchukua Soa na goli 13.
Goli 13. Yule mechi 25, mechi 13 goli 13. Yule mechi 25 goli 6.
Tofauti.
Yaani katika kila mechi 4 anafunga goli hili. Huyu Jonathan Sowah kila mechi goli. Alafu yule ana magoli ya penalti 3. Huyu ana goli la penalti hata moja. Nani kachukua striker? Huyu wewe unasema sisi tumepewa bure lakini tumemnunua bilioni 2.6. Wewe yule kule ule umepewa kwa mkopo bure. Kwa makubaliano, kama utamkubali utakubaliana naye akikulizisha kwenye kiwango, mtatupa dola 100,000.
Hivi Young Africans wako na mtamani sana Soa.
Sasa wewe hivi ndugu yangu, mpaka unaenda kuchukua namba 9 kwa mkopo tena aje kuziba nafasi ya Clement Mzize dogo janja.
Na chuma kinataka kuondoka.
Yanga timu ishabomoka hiyo.
Chuma kinaondoka hivi.
Chuma Yanga timu ishabomoka. Muhimili wa Yanga kwanza wamebugi step kwa Khalid Aucho. Yaani ukitaka kujua Yanga mwaka huu hela ya matofali haijatosha kwenye usajili. Khalid Aucho si alisema anaenda Vietnam. Kawangope Yanga anaenda Vietnam. Ataka kataa kuongeza mkataba, kadondokea Singida Black Star. Na ndoa ya nani ya Singida na Yanga ishakufa.
Mmeingilia kati.
Ndoa imeingiliwa kati, baba mkwe kakataa. Mo Dewji. Ndoa ishakufa pale.
Mmevuruga.
Singida ni mali yetu. Kwani Singida mali ya nani?
Sio Young Africans tena?
Singida ya Mo. Singida ya nani? Wewe unaisahau Singida United. Singida ya nani? Mosi ndo alikuwa mfadhili mkuu na ndo alianzisha Singida akaipandisha mpaka daraja ile. Ndio kukawa kuna timu inaitwa Singida. Singida ya nani? Uwanja wa Liti ule Mo kati ya bilioni 1.7 mle ndani.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi Singida ni yangu.
Mali yetu sisi watu wa Simba. Singida kina kipanya malapa hiyo. Singida ni ya Mo. Umeelewa? Kwa hiyo waziri wa fedha ana sei aina yoyote kuhusu timu ya Singida. Timu ya Singida mwenyewe mwanzilishi ni Mo Dewji, ndio mwenye timu yake.
Sawa sawa. Jibizi na kwa hiki ambacho kinaendelea sasa usajili, tunaelekea Simba anaenda bado kushusha vyuma. Una nini cha kuzungumza kwa mashabiki wa Simba na vyuma vinaendelea kutambulishwa mpaka sasa?
Yaani mashabiki wa Simba leo ilikuwa ni siku ya utambulisho wa wachezaji wa ndani. Kesho tunaendelea na bara letu.
Hampoi.
Hatupoi. Wewe umeona ile tumeshusha vyuma viwili, wao wakashusha Azizi Andambwile na Israeli Mwenda. Leo tumemshusha Semfuko, wao wamemshusha nani?
Andrew Boyle, mchezaji mwenye mechi 25 ana goli 6. 6 no assist. Wewe namba 9 huna hata assist. Namba 9 gani? Ina maana wewe wapi wenzio? Ina maana mchoyo. Yaani pamoja na uchoyo wake lakini kafunga goli 6.
Goli sita.
Sasa bwana angekuwa anapanzia assist. Ina maana kama angekuwa anatoa assist saa nyingine angefunga goli 2. Ina maana kuna magoli hapo kalazimisha. Ndo kafunga amefikia 6. Magoli mawili ya on play, moja faulo, matatu ni penati.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wa Simba tuwe na utulivu, tutulie. Yaani msimu huu kazi wanayo. Kwanza tushaziba mdomo. Angalia. Yaani jezi za Jayrutty. Umeelewa? Umeelewa? Jezi za Jayrutty. Jezi za pre-season tu za Jayrutty tayari zishafunga mdomo.
Alafu na
Wao wenyewe wanasifia kwamba jezi Simba msimu huu ana jezi bora.
sijai kuona hii.
Na hapo hapo sijatoka. Yaani mwali amefunikwa na shela. Hujaonyeshwa sura unasema mwali mzuri. Ukifunuliwa shela akitoka mwali mwenyewe.
Au wanaosikia ni mashabiki wa Young Africans.
Wanasifia wenyewe. Umeelewa?
Sijawahi kuona hii kitu yenye pesa nani.
Sio nenda kamwangalia Godi Yanga, kaangalia wote wanasifia jezi za Jayrutty. Wanaongea ukweli. Sasa ile jezi wasema nini? Na wao huko kwao sheria ngoi ikakimbia mpaka sasa hivi jezi. Sijui kama watatengeneza jezi, wanaweza wakavaa vitenge vyao vya mwaka jana.
Nyinyi mnatambulisha wachezaji na vyuma jezi mpya?
Kwani tumetambulisha jezi sie? Si hatujatambulisha jezi jamani. Sisi tumetambulisha wachezaji wamevaa jezi zao za pre-season. Yaani zile ni jezi za utambulisho za wachezaji, sio jezi yenyewe. Ile ni jezi ya utambulisho wa wachezaji na kufanyia mazoezi na mechi za pre-season. Jezi bado. Yaani wasijihangaishe, jezi bado. Sasa ikitoka yenyewe inakuwaje?
Itakuwa balaa zito mjini.
Si umeelewa? Ni sasa hivi shela analovaa mwali siku ya send off linafanana na shela analovaa mwali siku ya harusi. Yaani bwana harusi ndo anakuja kuchukua mwali wake, anafanana? Siku ya send off si anashonewa tu gauni la kawaida anavaa. Ndo zile sasa. Sasa shela lenyewe likitoka itakuwaje?
Kwa balaa zito. Bwana GB 68, nikushukuru sana.
Nacheka kwa dharau.